Mtazamaji wa Peak Time Media popote ulipo, tuko huku maeneo ya Mabibo Banda, huku tumekuja kwa Chalres Tondo ambaye ataenda kuzichapa dhidi ya Suma Boyca kutokea kule Pugu Mnadani, na kwa namna moja ama nyingine hiyo tarehe 15 si ya kukosa. Tumekuja huku tuja kumsikiliza Chalres Tondo analipi la kutuambia na amejipangaje kuelekea siku hiyo. Mimi naitwa Hamadi Kombo kutokea Peak Time, nyuma ya kamera yupo Victor Dennis. Twende tukamsikilize Chalres Tondo na wenzake ama tagi lake analipi la kutuambia kuelekea tarehe 15. Usiondoke.
Kwa majina naitwa Chalres Tondo, natokea mtani kwangu Mabibo Banda, respect. Mimi kwa upande wangu nimejiandaa vizuri pamoja na kocha wangu. Tena nilikopo kambi huko polini huko. Tulikupo hamna hata saluni, mwana mwana kuta ndevu zipo kibao. Sasa huo mpinzani wangu Ismail Alidi kama hajafanya mazoezi vizuri ipasavyo, yani mimi nimejiandaa. Kama hajafanya mazoezi vizuri hawezi kuvuka raundi zote. Sitomwambia ndampiga KO raundi ngapi, ila wenzio wananijua hawafikishagi raundi zote. Yani KO ipo kwa sababu yule anataka kupiga picha na rais. Sasa kupiga picha na rais sio rahisi kama anavyodhani. Yaani hawezi kumaliza raundi zote. Yaani Ismail Alidi bado kinda sana. Mimi nishakutana na mabondia ambao sijawahi kuwaona. Naenda kupigana nao nchi za nje, simjui naye anijui. Naenda kuruka nao. Na mabondia napigana nao anizidi weight na nalima nao vizuri nchi za watu. Hawezi kunisumbua Ismail Alidi. Kwanza hana mechi tafu yoyote aliyocheza. Mimi nishacheza mechi tafu na nishapiga mabondia wakali. Wao wanawajua wao. Na mimi sio huyo tu. Mabondia wengi wanawajua wao wakali wote wanipe na wanatakaga wananikimbia wao wenyewe. Yule Ismail Alidi anatokea Pugu. Pugu anachinja ng'ombe tu kule. Kwa hiyo mimi nachopenda kumwambia, yani kauli yangu mbiu, sina nidhamu. Hatuogopi, hatukimbii. Yani atake atapigwa, asitake atapigwa.
Kumalizia sasa,
Mimi napenda kwa shukuru mafansi wangu wananisapoti vizuri. Kwa hiyo mmoja wao sasa na support yao ninavyowaona wanavoniendo bondi yao, na imani nitafanya kitu kikubwa sana, sitoweza kuangusha kwa sababu wao pia wanahitaji furaha kutoka kwangu mimi. Ushaona? Kwa hiyo sasa napenda kuambia wachukue tiketi kwa wingi, na sio hapa tu Mabibo nzima hiyo wachukue tiketi kwa wingi, waje siku ya kinesi na siku ya kupima uzito waje kwa wingi, ila siku ya mechi nije kufanya vizuri, na imani hawezi kutoboa Ismail Alidi. Yaani kwenye ukuta ndo kuna njia. Aeke gadi, aseke gadi. Mimi vyuma vyangu naitwa 20 patch JR, vitapita tu.
Kwa majina naitwa Immaculata Masudi Msangi. Nasemaje? Yaani hiyo tarehe 15 hatoki mtu. Hii ndio banda, banda angukagi mtu. Mdogo wangu namwaminia sana. Yaani hajawahi kupigwa wala nini, anatoa mtu KO tu.
kipi ambacho kinakuaminisha kuwa Charles ataondoka na KO?
Kwa sababu namwaminia, mazoezi hapo yamelala na kuwepo hapa, alikuwepo kabisa kijijini huko. Kwa hiyo hapo lazima muangushe mtu.
Waambie wanawake na wakina mama kuelekea tarehe 15 chochote.
Wakina mama wenzangu nawaambieni tarehe 15 tusimwangushe mdogo wetu. Tutokeze kwa wingi. Kama tulivyokuwepo tusimwangushe mdogo wetu.
Mimi naitwa Mlemeni Jafari aka MJ, ila mimi jinsi ya mdogo wangu nilivyomuona mazoezi kafanya na katoka mbali. Huyo Boyca mimi najua Boyca mpiga mateke. Ushaelewa? Najua mimi Boyca mpiga mateke. Kwa hiyo sasa kwa bondia mcheza ngumi na Boyca simuelewi. Ila mimi cha kuongea sina, mdogo wangu namwamini. Mimi mwenyewe nimekuja kwa mdogo wangu kumpa kampani na mimi nimekuja hapa ndo kwangu. Kwa hiyo mimi sina la kumzungumza sana. Tarehe 15 tupambane wote, tuwepo na sisi tutampa nguvu mdogo wetu kwa pamoja. Sisi hapa ndo kwetu.
Mimi naitwa Fabian Paulo Tembo. Mimi ndo kaka mkuu niliyobakia Banda. Hawa ni wadogo zangu, kuna kina Lama, kina Baina, kina Deo Samuel, nina wengi, yani nina zizi la huu mchezo wa boxing hapa Banda. Na things mimi nimekuta kuna kaka zangu pia walikuwa wanaendeleza huo mchezo. Nashukuru cheni inaendelea, bado vijana wanaendelea kuzaliwa Banda. Mimi nahisi kila siku namwambia, na leo labda zimebakia siku 3 au 4 hivi kufika kwenye kazi yake ambayo amejiandaa nayo. Cha kumwambia hakuna dharau kwenye mchezo.
Kwenye competition yoyote hakuna dharau. Kazi yake ngumi, acheze ngumi basi. Mimi kwanza nilikuwa nawaomba washabiki wa ngumi na wapenda michezo kwa ujumla, Mabibo na nje ya Mabibo, wakaribie sana tarehe 15 Kines, kwa sababu Chale kuna kitu anataka kukionyesha kwenye ngumi. Analalamika sana, anakuambia kuna vitu havionekani, kuna mabondia hawaonekani. Ili neno mchongo linamuuma sana. Kwa hiyo anataka kuonyesha yani bondia ni nani na bondia wa mchongo ni nani.
Mtazamaji wa Jemedari TV na Peak Time Media, kama ulivyomsikia Chalres Tondo kutokea huku Banda na mashabiki zake pamoja na tagi lake ni kuelekea tu Payback Night tarehe 15 Julai 2023. Anakuambia kupiga picha na rais sio rahisi, na kwenye ukuta ndo kwenye njia. Mimi naitwa Hamadi Kombo, nyuma ya kamera yupo Victor Dennis. Tukutane tarehe 15 Julai 2023 Kinesi.